Kukuabudu Yesu, wewe ndiwe Kristo Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na somo letu la ukuhani, na leo tutakuwa na maombi katika eneo hili la ukuhani, na kwa kuwa ukuhani unamaanisha madhabahu, unahusisha madhabahu, kwa tutakuwa na hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati niko ofisini, kuna kitu Mungu amekipitisha kwenye moyo wangu ambacho nitakizungumza. Na nitoka nimeanza kufundisha, umeanza kujiona kabisa na wewe ni sehemu ya, na wewe ni kuhani. Yani ukijiangalia deep down, unakaa ukuhani kwenye familia. Nyosha tu mkono wako juu. Jamani, sijauliza nani kafanya dhambi. Nimeuliza toka nimeanza kufundisha, nani ambaye ukijikagua unajiona kabisa kuna ukuhani? Yaani nyumbani kwenu kuna ukuhani. Usiponyosha mkono sasa hivi tutakuja kukuona baadaye. Sasa ni bora tu unyoshe tukuone mapema. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako. Umeona kabisa kuna ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa nafasi. Na tunapoizungumzia hii nafasi ya ukuhani, is among of very, very crucial, ni kati ya nafasi iliyo muhimu sana sana sana, kwa sababu usipojielewa kama upo kwenye nafasi ya ukuhani, unaweza ukaishi kama mtu wa kawaida. Kumbe nafasi yako ni tofauti na aina ya maisha unayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuhani anakuwa yuko gifted. Kuhani anakuwa ameongezewa vitu vingi sana vya ziada kwa sababu ya wajibu alionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nikasema siku ile, kuhani ni msimamizi na mwangalizi wa madhabahu. Lakini kuhani ndani yake kuna hiyo nafasi. Yaani hiyo usisahau, kwenye ukuhani ndani yake kuna nini? Nafasi. Na nafasi ndiyo inayoamua hatua katika maisha ya mtu. Mwambie mwenzako nilichosema. Mwambie, hivi unajua, mfano labda natakiwa nife mimi. Natakiwa nife labda na miaka 20. Yaani nitaje umri ambao tayari nishauvuka. Maana kuna watu na mafundo. Bwana Yesu asifiwe. Na watesi humu ndani wametumwa akajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mtu ametumwa akajaribu bwana, akamjaribu bwana. Kwa hiyo tunahubiri hapa, labda kuna mtu amekaa kwenye kiti kule. Kila nikihubiri anaminya tu. Shindwa. Katika nyumba ya Bwana kuna vingi na mengi. Katika nyumba ya Mungu kuna vingi na, yani hapa hapa kuna waliokuja kwa ajili ya kujaribu. Jamani, nina agano na Mungu. Miezi 9 kwenye tumbo la mama yangu.
ili tu nizaliwe nifanye hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Let us say labda nitakiwa nife na miaka 18 au 17. Lakini agano la ukuhani na nafasi ya ukuhani vinaweza vikawa ni sababu ya mimi kuendelea kuishi mpaka leo. Ndio maana nimesema ukuhani ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukuhani ni nafasi, na nafasi ndiyo ambayo ina determine, nafasi ndiyo ambayo inaakisi hatua za mtu. Nafasi, hakuna hatua kama haupo kwenye nafasi. Tuchukulie ulivyokuwa mwanafunzi wa shule ya msingi. Nafasi yako ya kusoma shule ya msingi ilikuwa inakupa tu hatua ya kuvaa socks za pundamilia na viatu vyeusi na sketi ya nini? Ya blue. Kwa tuliosoma Dar es Salaam, socks nyeupe. Ile nafasi ya wanafunzi ndio ambayo ilikuwa inaamua kwamba saa 4 nikale kipande cha muogo na maji ya baridi na ice cream. Ni nini? Nafasi. Kwa hatua za kuishi kwako zilikuwa zinategemea nafasi. Ndio maana ukiwa likizo, ile access tena ya kupata shilingi 10 inakuwa haipo. Kwa sababu gani? Nafasi haikuruhusu. Ukuhani unafanya sana kazi na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Let me show you example. Kuna ombi nikiomba nikisema, e Mungu, katika nafasi yangu ya ukuhani ulionimilikisha, natamka baraka. Maana yake baraka zitaenda kwa mtu kwa sababu ya nini? Nafasi. Katika familia zetu, Mungu alipokuwa anatengeneza misingi ya familia zetu, akaweka wajibu ndani ya familia. Mungu alihakikisha anaweka na makuhani ndani ya familia. Changamoto ni vita ya madhabahu, madhabahu ya kwenu ya familia. Let me tell you something. Devil is a total a liar. Shetani ni mwongo sana sana. Kila mchawi unayemuona leo, mganga unayemuona leo, hakuumbwa kwa ajili ya hiyo kazi. Nisikize kwa makini. Hawakuumbwa kwa ajili ya hiyo kazi. Waliumbwa kwa ajili ya madhabahu. Ila kwa sababu walizaliwa wakakuta kuna madhabahu nyingine ndani ya familia, maana yake wao wakaenda kuitumikia ile madhabahu nyingine. Ndio maana leo kwenye familia ukiona wewe unaomba sana na kuna mtu anaendekeza mambo ya kiganga, huyu mtu hajaanza out from nowhere. Ni lazima kuna element za ukuhani kwenye familia ambazo zilitengeneza hayo mambo. Kwa hiyo kwa kuwa ile roho bado inaishi, hiyo roho ndio ambayo inaendelea kuinua watu wengine pia waende kwa waganga. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ukuhani wa madhabahu. Leo maofisini kumejaa makuhani wa madhabahu, na makuhani wengi wa madhabahu maofisini ambao wana penetrate na kuacha madhara ni makuhani wanaotumikia madhabahu ya upande mwingine. Sasa kwa kuwa Wakristo wengi walioko maofisini wanajiona wao ni Wakristo tu. Listen to me. Wakristo wengi hata kwenye biashara zao wanajiona katika nafasi ya Ukristo, hawajioni katika nafasi ya ukuhani. Sasa ukijiona katika nafasi ya Ukristo, Mkristo Mkristo, kuna tofauti ya Mkristo mwenye vipawa, mwenye kipawa na Mkristo asiyekuwa na kipawa. Mkristo asiyekuwa na kipawa, yeye hana madhara yoyote. Lakini Mkristo anayetambua nafasi yake ya ukuhani na akatambua ilikuwepo damu ya Yesu iliyovunja kanuni na itifaki, tukaingizwa patakatifu patakatifu, tukahesabiwa haki katika ukuhani sawa sawa na ule wa Melkizedeki, anayetambua hiyo nafasi yake, maana yake mahali popote akikanyaga, anakanyaga kwa mamlaka ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa kuwa wa upande mwingine wametambua nafasi yao, wametambua nafasi yao, ndio maana wanaacha madhara makubwa. Ni maombi yangu kwa Mungu, mwaka huu utambue nafasi yako ya ukuhani. Yaani ukikanyaga mahali wajue kuna mtambo umeingia, mtambo wa asilia, mtambo ambao hautikiswi, mtambo ambao hautishwi. Kuhani hawezi akaogopa bundi. Kuna mtu tu akiona bundi anasema he, uchulo. Kuhani hawezi akaogopa bundi. Kuhani atakapoona bundi ataitumia nafasi yake ya ukuhani kuamuru pandikizo lolote letwa na bundi lisizaliwe kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani hawezi akasalenda vita hadharani. Watu wengi mmesalenda vita, mmepigwa kwa sababu umeshindwa kugundua nafasi yako ya ukuhani. Unasalenda. Kuhani hawezi kusalenda vita. Kuhani atakaa kwenye nafasi kwa sababu anajua vita yoyote si ya kwake. Sikiliza, leo nikiingia kwenye vita, vita si ya kwangu, vita ni ya yeye aliyeniita akaniweka kwenye nafasi. Maana yake kama nitashindwa kwenye vita, si mimi niliyeshindwa, bali aliyeniweka kwenye nafasi ameruhusu tu hayo mazingira yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Kuhani anapopita kwenye mateso, kuhani anapopita kwenye shida, watu wengine watamuona kuhani, watamuona priesthood in trouble, watamuona kuhani katika mahangaiko. Lakini kuhani ni lazima ajione kwamba mimi priest niko kwenye mafunzo kwa ajili ya nafasi. Nenda jeshini, wana vipindi tofauti tofauti vya mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Sema ehe baba, si nafasi yangu ya ukuhani, niite tu baba, either you like or not, position. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, jeshini, anayeenda kuanza jeshi, mafunzo yake ni ya shida, ni ya nini? Atalala porini, atajifunza kulenga shabaha. Yaani mafunzo yake ni ya shida, shida, shida. Lakini akishatoka akawa MP wa kawaida, akienda tena akapata nyota ya kwanza. Angalia, kadiri nafasi yake inavyopanda ndivyo aina ya mafunzo yanabadilika. Kuna saa tu jeshini wale maofisa wakubwa mafunzo yao ni ya kukaa tu darasani, kusoma tu, kupewa tu lecture. Ni sawa na ukuhani. Ukuhani tulionao kwenye familia zetu, ukuhani tulionao kwenye uchumi, ukuhani tulionao katika eneo lolote, nao una levels tofauti tofauti. Kuna level ya ukuhani, utapitia vita chungu mzima. Leo umemaliza vita hii, unarudi kulala, unaamka unakuta mende chumba kizima, unaendelea tena kupambana. Kesho unamaliza vita hii, kazini unapigwa. Kesho unamaliza vita hii, afya imepigwa. Havitakiwi kukuondoa kwenye nafasi, kwa sababu kila nafasi ya kupanda katika ukuhani, nafasi inachochea aina ya vita.
Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu ameniambia nije kukwambia usijichukulie ize ize, usijichukulie kirahisi rahisi. Unayo nafasi ya ukuhani, unayo nafasi ya ukuhani, unayo nafasi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushawahi kukuta hata siku moja rais wa nchi akatoka mahali, ndio kuhani mkuu wa nchi huyo, si ndio? Ile ni mamlaka, wapendwa, katika jina la Yesu. Ile ni nini? Ile ni mamlaka. Huwezi kumkuta akaenda mahali pasipo jeshi, watu wa usalama kujiridhisha. Hata sisi Mungu alitupa ukuhani. Popote tunapokanyaga, malaika waga wanatangulia kusafisha njia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ona itifaki ya Mungu ilivyo ya ajabu. Na huwezi ukamkuta kuhani wa nchi amekaa na kula tu mahindi barabarani. Wapi? Ushawahi kuona? Ushawahi kuona? Ushawahi kuona? Ukuhani Mungu akiuachilia ndani ya mtu, anahakikisha anaachilia malaika ambao hao watashughulika na ulinzi wa huyo mtu. Anahakikisha anaachilia malaika ambao watashughulika na kumlinda, watashughulika na kumuongoza, watashughulika na kupambana na vita yoyote ambayo kuhani atakutana nayo barabarani au njiani. Unaona, unajamkiaga tu asubuhi, Mungu nilinde. Amka asubuhi, sema Mungu nakushukuru, asante kwa ajili ya siku ya leo. Haya, malaika mlioko zamu asubuhi ya leo. Changamoto wale ambao hawajuagi wakiamka wanaelekea wapi. Kuna mtu anaamka asubuhi alipanga aende Magomeni, akipika juu kwa juu, bajaji geuza hapa, tunaelekea hivi. Sasa hao malaika wao wana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wamepigwa wakati nafasi zao haziruhusu wao wapigwe. Wewe ndo wa kuamuru malaika. Kwa malaika wakijaribu kuchukua nyayo za miguu yangu, malaika tandika. Malaika, nitakapoenda saluni, hiki kichwa ni cha kuhani. Yoyote ambaye mikono yake haijapitishwa na viwango vya mbinguni, mikono yake na uharibifu, malaika linda kichwa changu, linda nywele zangu. Mwingine, kuna wengine wako wanasahau hata kuomba wakati wa kula. Huko barabarani, ice cream za Bakhresa hizo, kwacha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Hakuna nafasi kubwa ambayo Mungu ametupa kama ya ukuhani. Na usipoitambua nafasi ya ukuhani, usipoitambua nafasi ya ukuhani, ukakaa ukaanza kuomba maombi ambayo anaomba mtu ambaye si kuhani, hauwezi ukavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, popote palipo na ukuhani, kabla sijaingia kwenye maombi, popote palipo na ukuhani pana utawala, pana ufalme. Na kuthibitishia kwenye maandiko, alafu tuombe. Ukiangalia Yusufu alipopewa waziri mkuu, Yusufu alishurutishwa na ufalme wa Misri, akaoa kuhani. Huyu Yusufu tunayemsifia, aliyepewa waziri mkuu, pamoja alipewa waziri mkuu, lakini bado angalia, lakini bado Farao alimconvince Yusufu, Yusufu akaoa kuhani. Ukuhani Una tabia ya kuattract ufalme. Sikiliza, Yusufu amepewa mamlaka ya kuwa waziri mkuu wa Misri. Yusufu alitakiwa apewe access ya kuchagua. Nisikilize kwa makini. Alitakiwa apewe access ya kuchagua mke wa kuoa. Lakini ile madhabahu ya ukuhani katika nchi ya Misri haikumpa nafasi Yusufu achague mke wa kuoa. Yusufu akaoa kuhani katika ile nchi ya ugeni aliyokuwa amepata nafasi ya kuwa waziri mkuu. Sasa Yusufu ni mtoto wa nani? Yakobo, si ndio? Ambaye aliuzwa Misri. Maana yake kama ile madhabahu ingekuwa haitaki kufisha kilichopo ndani ya Yusufu. Nisikilize mabibi na mabwana, ile madhabahu ya Misri ingekuwa haitaki kufisha kilichopo ndani ya nani? Ya Yusufu, isingemuoza kuhani, kwa sababu ndani ya Misri hapakuwepo madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukuhani unategemea pia na agano la ndoa ambalo waga linasimamishwa. Inawezekana kabisa upande wa baba yako kuna ukuhani, lakini upande wa mama yako ukuhani ulioko ni tofauti na ukuhani wa madhabahu ya nani? Upande wa mama. Au unaweza ukakuta kote ni ukuhani, kote ni ukuhani, lakini ukuhani wa madhabahu ya baba ukawa ni ukuhani wenye nguvu ambao hausimamii shauri lile au kusudi lile la Mungu kwenye maisha ya watu. Kwa unakuta ya kwamba unazaliwa na baba ambaye kwao kuna ukuhani, mama ambaye kwao kuna ukuhani. Kwa unapozaliwa katika huo ukuhani, na wewe Mungu alikutengeneza kuwa kuhani, kuwa na uhakika ukuhani ulioko ndani yako kila siku utakuwa unapambana vita na ukuhani ulioko madhabahu ya baba na madhabahu ya mama. Tumeona vizuri hapo? Tumeona vizuri hapo? Nimekupa mfano wa Yusufu. Yusufu hakupaswa kuoa kuhani wa Oni. Biblia inasema alioa kuhani wa Oni kwa sababu tuliamini Yusufu kilichopo ndani yake. Okay. Najaribu kutafuta mfano kwa sababu leo tutashughulika na maagano ya ndoa za wazazi wetu ambao maagano hayo yamefisha mamlaka ya kikuhani kwenye maisha ya watu. Nipungie mkono namna hii. Sema haleluya. Uzuri tukifundishana na hii mwezi wa pili wa ukuhani ndio imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio imefanyaje? Kwa nisikize kwa makini uweze kuvuka hapa. Na hakuna kitu raha kama kuvuka kwa ufunuo. Mimi nauheshimu sana ufunuo, kwa sababu ufunuo ndio ufunguo. Fikiria na power yote iliyokuwepo ndani ya Yusufu, lakini bado Yusufu anaoa kuhani wa Oni. Na uwezo wote ulioko ndani ya Yusufu, na uwezo wote Hakuna eneo ambalo lina upofu kama eneo la ndoa. Eneo la ndoa lina upofu. Ambao hujaolewa sema amina, kwa sababu upofu hautakuwa nao. Tunapata ya maarifa. Tulioko kwenye shamba, Bwana atutie nguvu. Haleluya. Tulioko kwenye boti, tupambane tu kwenye boti tutafika. Eneo la ndoa ni eneo ambalo ni very sensitive, na ni eneo ambalo ukuhani unaweza ukaimarishwa au ukaondolewa. Kwa sababu ushawahi kujiuliza, wakati namsoma Yusufu nilimtafakari sana. Alifanikiwa katika maeneo mengi, lakini katika eneo la kuoa Farao alimweza. Biblia inasema Mwanzo 41 mstari wa 50. Kabla 41 ili tupate raha, tupate radha. Tusome hii Mwanzo 41 mstari wa 45. Farao akamuita Yusufu Safenathi. Biblia yangu ina dash alafu imeandika Panea, au ya kwako imeandikaje? Akamuoza Asenati binti Potifera kuhani wa Oni. Sio honi ya kupuliza barabarani, Oni ya kwenye Biblia, kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina hamu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo tutaondoa upofu wa kuanzia babu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nakuta shida nyingine hazikuanzia kwa baba, ila ni kwenye series za familia. Biblia inasema Farao akamuita Yusufu. Maana yake Farao alimbadilishia Yusufu jina. Ulishawahi kufahamu hiyo? Farao alimbadilishia Yusufu nani? Akamuita nani? Safenati Panea. Farao hakuishia hapo, akamuoza Asenati. Angalia jina kwa sisi tuliosoma Kiswahili cha muundo wa Kiswahili fasaha cha kudadavua maneno. Ukichukua neno Safenathi alafu na neno Asenathi, unaelewa kabisa ni maneno ambayo yanasabiana, si ndio? Binti Potifera kuhani wa Oni. Maana yake Farao alibadilisha jina la Yusufu. Alibadilisha jina la nani? Jina la nani? Alipobadilisha jina la Yusufu, kumbuka jina linawakilisha nafsi ya mtu. Alipobadilisha jina la Yusufu, maana yake alibadilisha mpaka maamuzi ya nafsi kwa Yusufu. Yusufu akamwoa Asenati binti wa Potifera. Baba yake na huyu binti alikuwa kuhani wa Oni. Maana yake agano la ndoa likasimama kwa Yusufu, lakini agano hili la ndoa lililetwa na ukuhani ndani yake, kwa kuwa ndani ya nani huyu Yusufu Kwa sababu tunaposoma kwenye Mathayo, tunaposoma vizazi vya Kristo Yesu, hauwezi kukwepa kumtamka nani? Yakobo. Maana yake ndani ya Yesu, tukichanja damu ya Yesu au tukichanja damu za kina Yusufu, unakuta ya kwamba kuna asili ya Kristo Yesu alipotokea. Kwa hiyo sasa maana yake ndani ya kina Yusufu palikuwepo na ukuhani, lakini cheki huyu nani huyu Farao, ili afishe, ili aondoe nafasi ya ukuhani kwa Yusufu, ili aweze kumiliki vizuri Yusufu, alihakikisha anambadilisha jina. Alipombadilisha jina, akahakikisha anamtafutia mtoto wa kuhani. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Mwambie mwenzako nilichokisema. Mwambie mwenzako nilichokisema. Mwambie. Discuss. Discuss. Jamani wapendwa, Biblia inasema ufalme wa mbingu unatekwa na wenye nguvu. Lazima uelewe vitu kama hivi. Wakati nasoma nikashtuka, kumbe bingwa Yusufu kuna karata alichezewa. Kwa Yusufu hapa alichezewa karata, au kwa lugha ya Uswazi aliwekewa kiatu nini chini. Discuss na mwenzako, discuss. Alafu nitainua kila kundi linakuwa na mtu namuinua. Discuss. I want you to understand. I want you to understand. Unaweza kukuta ndoa ya baba yako na mama yako haikuwa ndoa ambayo ilitakiwa, ndio maana shida haziishi. Unaweza kukuta tu kwa ile ndoa ilifisha, iliharibu kilichopo ndani ya maisha yako. Hebu discuss. Mambo ya kiroho ni mengi, discuss. Kwenye kila upande nainua mwakilishi. Kwenye kila upande nainua mwakilishi. Discuss. Discuss. Discuss na mwenzako, mgeukie. Nimezungumza concept ya jina kubadilishwa. Nafsi ya Yusufu ikabadilishwa. The giant person, the strong person. Ndoa. Discuss. Mna discuss. Mna discuss. Mna discuss hapa. Mdiscuss. Kisimbo, msogelee mzee hapa mdiscuss. Mzee atakupa idea nyingi, ameona mengi. Discuss. Wewe tayari ushaoa, yamkini unakuta kwamba huyu bado hajaoa. Mdiscuss hapo, mpe material. Discuss. Nataka mdiscuss. Nakwambia utaona leo kitakachofanyika kwenye maombi within a very short time, na utaona testimony za wiki ijayo. Discuss. Huu ni ufunuo mkubwa sana nakwambia. Discuss. Discuss hapo. Discuss. Hallelujah. Amen. Discuss. Mdiscuss hapo. Mshamaliza nyinyi? Nina discuss. Yaani nikukuinua alafu usinipe majibu. Jasho lote linalonitoka hili. Discuss. Mdiscuss. Mdiscuss. Nataka mnipe findings. Mama upo? Haya. Mdiscuss. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu na uelewa pia. Njoo. Naanza sasa hivi hapa. Mdiscuss. Kila upande nitainua mtu mmoja mwakilishi. Ngoja nikuchallenge. Hivi ushawahi kuona? Hivi ushawahi kujiuliza? Nisikize kwa makini. Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza Kwa nini zamani wazee wetu hata kama alienda kusoma Urusi akarudi Bandari Salama Dar es Salaam, akitaka kwenda kuoa ni lazima aende kupata concern ya wazazi wake kijijini? Ulishawahi kujiuliza, mnaozungumza na nitaanza na nyinyi kuinua. Ushawahi kujiuliza kwa nini baba alikuwa anaweza akakataa akasema ule mji hatuendi, ile nyumba hatufanyaje, hatuendi, hata kama walikuwa wanapendana kupita kawaida. Achana na mambo ya 4G haya, mnapigana video camera, wengine mlionana Instagram. Hata kama walikuwa wanapendana na walikuwa na attachment kubwa na plan nyingi, baba akisema hapana, neno hapana lina shamili. Ndio maana naambiaga vijana, bana nampenda binti lakini kwao kama wanikubali, acha, acha. Fanyaje? Ninampenda binti, ninampenda kijana lakini kwao na kijana kama vile hawanielewi. Wewe kunguta mavumbi ufanyaje? Uondoke. Tulioko kwenye boti tuvumilie. Boti itafika salama. Amina. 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 One day nilikuwa na mwombea mtu ofisini. Na mwombea mtu ofisini, kilichoinuka ni shangazi wa upande wa mchumba wake. Na kwa kuwa vijana siku hizi hamjui hata tafsiri ya uchumba. Mchumba ni paka mtu alete bahali nini, barua kwenu, barua ikubalike na mahali alipe, ndio mchumba. Ndio usibrandi kitu ambacho hakistahili brandi. Mnajikwamishaga mahali kwingi. Na mchumba mimi kwao nakufahamu, madhabahu ya kwao imekupokea. Kwa wakati namwombea, shangazi akaibuka. Na shangazi waga ni kuhani wa madhabahu upande wa nani? Wa nani? Upande wa nani? Akainuka akasema huyu ana kiherehere, anakuja kufanya nini? Ndio maana tumekausha hata uchumi wake. Nilipomwombea akamwambia, mwanangu, uliomba Mungu? Unajua baba aliniona kwenye DP rafiki yangu, aka DP. Cheki upofu. Ishukuriwe Mungu. Huyu ana neema hata kama ni kidogo. Toka baada ya maombi, siku moja nikamwambia, Dota, vipi baby ya jambo? Akaniambia, baba, sijawahi kumsikia tena. After that prayer. After that. After that. Ngoja niwaambie jamani, ndoa sio tu kuja hapa mbele unatembea majestically na gauni lako la tausi na kuvaa suti yako nyeusi ya tuxedo. It's the one thing kinachofanyika only once kwenye maisha, ila kina maamuzi ya maisha. Sasa huyu shangazi anatokea wapi? Ni kwa sababu ya madhabahu inamuinua kwa ajili ya kuresist. Ndio maana kuna watu wakiwa kwenye maandalizi ya ndoa kanao ambao ndoa zao zishakufa, watakwambia tulikutana na pingamizi nyingi. Sio kila pingamizi ni pito. Pingamizi nyingine kusanya vya kwako, ondoka. Fikiria, huyu ni Yusufu, anabadilishwa nafsi. Kubadilishwa jina ni kubadilishwa nini? Na anayekupa jina maana yake ndiyo anayekumiliki. Aya, mwambie mwenzako nilichosema, anayekupa jina ndo anayekumiliki. Ngoja nirudishe nyuma kidogo. Chaguo la mke chaguo katika, unajua ndoa ni mradi, ni project ya Mungu. Ndoa ni project ya nani?
Ndoa ni project ya nani? Mimi wakati nataka kuoa nikamwambia Mungu, kaukoo ketu ni kadogo kasembato haka, lakini hii project ni ya kwako. Nikapata watu wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbi ukajaa juu na chini. Sababu sio project yangu, ni project ya nani? Ni project ya nani? Ya Mungu. Angalia, ndoa is the God project. Ndoa si project ya mwanadamu, ni project ya nani? Ya Mungu. Ndoa ni mradi, ni mradi ambao una sera ndani yake. Sera yake ni ipi? Atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana. Sera ya pili ni ipi? Sera ya kwanza watakuwa kitu hiki kimoja. Cha pili, sera ya pili ni ipi? Kuongezeka. Sera nyingine ni ipi? Kumiliki na kutawala. Ndio maana Adamu alilala. Alipolala Adamu anaamka, anakuta tayari ndani ya project, anajikuta yuko kwenye project ya ndoa ambayo iko chini ya Mungu. Ndio maana sio Eva aliyotoa jina, ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana walipokosea Adamu akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Kwamba Mungu ni hii project ulionipa. Unapoingia kwenye ndoa unaingia kwenye project. Sasa Farao anaona mbali, anasema lazima nimbadilishe Yusufu. Nikimbadilishia jina Yusufu nitammiliki, lakini ndio utakuwa upofu kwa Yusufu. Ndio utakuwa ni upofu kwa Yusufu. Ndipo Yusufu anabadilishwa jina, anapewa kuhani mwingine. Maana yake Yusufu anafanya kosa. Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya kosa, anakaribisha miungu ya kigeni kupitia agano la ndoa. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako. Yusufu anakaribisha miungu ya kigeni. Maana yake Yusufu anakaribisha madhabahu nyingine. Maana yake watoto watakaozaliwa watazaliwa huku wakiwa chini ya usimamizi wa ile ya madhabahu ya upande wa mama, kwa sababu baba amebadilishwa nafsi. Ndio maana hapa kuna watu kinachowatesa ni upofu. Na huu upofu ulipitia nini? Ndoa kati ya baba yake na mama yake. Ndio maana kuna watu kwenye madhabahu. Jana tu hapa nilikuwa na one to one. Kuna mtu simuoni kwenye ibada, jana alichoka sana. Jana alipigika sana. Ninamfahamu huyo binti over 5 years. Na ni mhudhuriaji mzuri tu kwa kwenye ibada. Kaja ofisini kwangu akaniambia na issues, akaniambia na udongo nyumbani kwetu. Nikamwambia funga siku 3. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye. Hauwezi ukawa unakula tu popcorn kila siku na vanilla chocolate, alafu you expect to get results. Kuna matokeo ya nguvu lazima ulipe nini? Gharama. Jana amekuja for the first time, alimanifest makorokocho mengi. Makorokoro ni udongo wa upande wa nani? Wa mama yake. Maana yake ukuhani wa upande wa mama uko more superior and super, ndio ambao umeshika remote control ya maisha yake. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hebu niambie sasa, Yusufu watoto wake madhabahu ipi itawabeba? Ukuhani upi pale ulikuwa una nguvu? Ukuhani upi pale ulikuwa na nguvu? Kwa hiyo kuna vitu vya kimungu ambavyo vilitakiwa visafiri vitembee kwa watoto wa Yusufu, lakini kupitia upofu huo vinakuwepo tena. Hebu discuss na mwenzako hapo.
Discuss. Mlikuwa mnasemaje hapa?
Tulikuwa tunajadiliana tu kuhusiana na ukuhani.
Nataka kuanzia leo uelewe vita ya ndoa ni kwa sababu kubwa ya ukuhani. I'm telling you the truth. Vita kubwa ya ndoa ni katika eneo la nini? La ukuhani. Leo hapa ni kuna mlipuko muda si mrefu. Wewe discuss na mwenzako tuelewe. Sasa ndio maana, sema ndio maana. Ndio maana mzee Yakobo, nisikize kwa makini ya mambo ya kiroho. Ndio maana mzee Yakobo alipoenda Misri alimpokonya Yusufu Manase na Efraimu. Mnaelewa? I love God. Ndio maana mzee nani? Yakobo alipoenda Misri akampokonya Yusufu Manase na Ibrahimu. Ngoja nikusomee Mwanzo 48. Unajua kuna vitu tunavifundishaga hapa tunavisema, na wanaovidaka na kuvifanyia kazi huwa wanabadilika sana. Sasa kuna wengine wakitoka hapa, yani Wakristo mna kazi nyinyi. Kuna wengine paka mmoja akaniambia, hey, baba, sikujua hii kitu very powerful ulifundisha, alafu nilipoenda YouTube nikamsikiza fulani ndo nikaelewa ya kwamba hii kitu kumbe ni powerful. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 48 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama baba yako hawezi. Akatwaa wanawe wawili Manase na Efraimu pamoja naye. Mstari wa 5. Basi sasa maneno ya babake, akaenda kwa nani sasa hapo? Kwa baba yake. Mzee nani? Mzee nani? Mzee nani? Baba yake na nani? Mstari wa 5 sasa. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu, yaani Efraimu na Manase watakuwa wangu kama Reubeni na Simeoni. I want to challenge you siku wa leo. Huyu mzee Yakobo sijui anapata wapi ujasiri, kwa sababu kukaa kwao Gosheni na kupata kwao fedha na umasikini waliokuwa nao ni kwa sababu ya Yusufu kuwepo wapi? Misri. Na Yusufu kukaa kwake Misri, Yusufu kukaa kwake Misri, Yusufu kukaa kwake Misri, alipata watoto wangapi? Efraim na nani? Na watoto wengine. Yusufu anapoona ya kwamba baba yake anaelekea kufa, Yusufu anawachukua watoto wake wawili, Efraim na nani? Na Manase. Kumbuka tayari Yusufu mbele ya baba yake anajulikana anaitwa nani? Lakini ukweni anaitwa nani? Jina linalowatajia, si ndio? Anapoenda kwa baba yake, baba yake anamwambia Yusufu, Manase na Efraimu hawa watakuwa watoto wangu. Kwa nini anampokonya Yusufu hawa watoto? Anawahamisha hawa watoto katika haki ya uzaliwa, wa kikuhani wa Misri, anawarudisha katika haki ya ukuhani wa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Mzee Yakobo anasema hapana, siwezi nikapoteza hawa wawili. Hawa Yusufu hawatakuwa wa kwako. Maana yake Manase popote atakaposimama hataitwa Manase Yusufu, ataitwa Manase Yakobo Israeli. Kwa nini ataitwa? Kwa nini Manase ataingizwa huku Israeli? Kwa sababu hawa mwanangu Yusufu, ulipokaa hapa Misri uligeuzwa nafsi na hawa watoto waliwapata hapa, lakini kuna haki ya uzaliwa katika ukuhani ambao Mungu hawezi akaupoteza. Ndio maana usiku wa leo nimekuja, mabibi na mabwana, kuna haki ya uzaliwa wako wa ukuhani. Yamkini ulipotea kupitia upofu wa agano la ndoa kati ya baba yako na mama yako, au kati ya babu na kina bibi, lakini usiku wa leo ni usiku wa kurejesha. Ni vita ya madhabahu kwa madhabahu, ni vita ya madhabahu kwa madhabahu katika eneo la ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Anawavuta. Hakuna haki kubwa ambayo hautakiwi kuipoteza kama ya ukuhani. Nilipoelewa hii, kila nikiamka namwambia Mungu aliye hai, pamoja mimi ni kuhani, lakini hii Mungu sio assurance ya wajukuu zangu na vitukuu vyangu kuwa na ukuhani. Mungu, nawaombea watoto wangu, ninawaombea wajukuu, ninawaombea vitukuu. Bwana, asinuke hata mmoja ambaye ndoa itampiga upofu tukapoteza haki ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Ndio maana tunamuona Gideoni anatokea katika ukuhani wa Manase. Ndio maana tunamuona Gideoni akiwa ni shujaa. Kwa sababu gani? Kuna haki ya ukuhani. Nilikwambia palipo na ukuhani kuna uongozi. Karabashata. Palipo na ukuhani kuna uongozi. Palipo na ukuhani kuna uongozi. Kuna watu, watoto wetu watakuwa viongozi kwenye dunia kwa sababu ya ukuhani tulio nao. Sisi tutashindwa kuwa viongozi, lakini wao watainuka kuwa viongozi kwa sababu ya ukuhani. Tunamuona Gideoni anapepeta ngano, kumbe anapepeta ngano, ndani yake kuna haki ya ukuhani. Ndio maana Mungu akamtuma malaika. Kuna watu usiku wa leo, malaika atashuka kutoka mbinguni, atakuja kwenye eneo la maisha yako. Kuna watu usiku wa leo, malaika watainuka kutoka mbinguni, wataacha wanavyovifanya, watashuka hapo ulipo ili wakutoe kwenye madhabahu iliyokushikilia kwa sababu ya haki ya ukuhani. Sio kwamba Gideoni alikuwa anaomba sana, sio kwamba Gideoni alikuwa anafunga sana, sio kwamba Gideoni alikuwa ni mwerevu sana. My Bible inaniambia ya kwamba Gideoni alikuwa anapepeta ngano, lakini kwa sababu Manase ndiyo alikotokea Gideoni, mahali ambako Yakobo alirudisha haki ya ukuhani, malaika anamfuata Gideoni. Sio kwa sababu ya ubora uliosababisha Gideoni akafuatwa, ni kwa sababu ya haki ya ukuhani ambayo ndani yake kuna uongozi. Raba sheketi katarabasata. Kuna watu wataenda kupata kazi mahali kwa sababu ya haki ya ukuhani. Kuna watu wataenda kuolewa kwa sababu ya haki ya ukuhani. Haijalishi pana upofu, haijalishi pana upofu, haijalishi pana upofu. Biblia yangu inaniambia Yakobo alibariki Manase na Efraimu, lakini aliachilia haki ya ukuhani ndani yao kwa sababu aliwahamisha kwa Yusufu. Mabibi na mabwana, yamkini tumetembea polepole kwenye maisha, yamkini tumetembea taratibu, yamkini maisha yametupiga, yamkini changamoto zimetupiga, Ni kwa sababu ya upofu wa agano la ndoa. Lakini korobo sanda rataya, kuna haki ya ukuhani. Sijawahi kuona toka nisome Biblia na kwenye maisha ya watu wa kwenye Biblia, sijawahi kuona haki ya ukuhani ikipotea, haki ya ukuhani ikipotea. Hata kama babu yako hakutambua, wazazi wako hawakutambua, Mungu amekuinua wewe kama shujaa, shujaa katika ukuhani, ili uweze kutambua. Ninakuona ukiwa shujaa wa imani, ninakuona ukiwa shujaa wa imani katika ukuhani ambao Mungu ameuachilia. Utatengeneza vitu, familia itapita. Nani angeelewa ya kwamba katika Manase walikuwa na haki ya ukuhani, walijenga madhabahu za miungu ya kigeni, lakini haki ya ukuhani ilisababisha malaika akaacha watu wote, akaacha makabila yote ya Rabashaka kakaka, akaenda kwa kina Manase akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa, nenda kwa uwezo wako, wewe ni shujaa. Nimetumwa usiku wa leo nije niseme ya kwamba palipo na ukuhani na haki ya ukuhani kuna uwezo wa kishujaa, kuna uwezo wa kishujaa. Kuna watu baada ya leo utatembea kwa uwezo ulio mkuu wa kikuhani. Kuna watu baada ya leo orobo sanda raba sekeraba ramando robo sakataka besika. Leo ni vita ya malaika na kurudisha haki ya ukuhani. Leo ni vita ya malaika kupambana kwa ajili yetu. Oraba shaka kakaka rabababa seketayama ramando robo sakataya rabokoto rabasanda ramando robo sikataya. Yusufu aliuza uzao katika nchi ya Misri, lakini Mungu alimuinua Yakobo akasema hapana, haiwezekani Manase na Efraimu wakakaa kwa Farao, haiwezekani Manase na Efraimu wakakaa kwa Farao. I feel the power within me. Ramando robo saka. Nimezaliwa kwenye familia na sikujua kama kuna haki ya ukuhani. Mungu akanitengeneza kwenye familia yetu, Mungu akaniinua kwenye familia. Sikujua kama kuna ukuhani ndani yangu. Robo shakataya basaka. Sikuelewa kama kuna ukuhani. Kuna watu tisa Mungu ananiambia, Mungu anarudisha haki ya ukuhani katika nyumba zao kupitia wao. Na hawa watu tisa na waona wako chini ya mti wa mwaroni. Ninawaona watu tisa arabashakataya. Ninawaona watu tisa wako kwenye viti. Ninaona watu tisa. Mungu anarudisha haki ya ukuhani, anarudisha haki ya ukuhani. My father, my father, my father, my father. Orabashakataya. Mungu, nimezaliwa kwenye nyumba ambayo sikukuta kuna mchungaji, sikukuta kuna mwinjilisti, sikukuta kuna palishweka, sikukuta kuna padri, ila ukaniambia nimekupaka mafuta ya kikuhani, kafanya kazi yangu. Mungu uliye hai, wako wenye ukuhani hapa, wako wenye haki ya ukuhani hapa, wako wakina Gideon hapa, wako wakina Gideon hapa. Pamoja Yusufu baba yake alipoteza haki ya ukuhani kupitia agano la ndoa, lakini leo Mungu uliye hai unafanya mabadiliko. God, my God, my God, my God. Bado nilionyeshwa watu tisa, nilionyeshwa watu tisa, nilionyeshwa watu tisa, nilionyeshwa watu tisa. Kiti hakitakubeba. Nilionyeshwa watu tisa, bado watu saba. Nilionyeshwa watu tisa, nilionyeshwa watu tisa, watu tisa. Kabla sijapiga upofu na giza kwenye ndoa, kuna watu tisa ambao malaika anawagusa hapo walipo. Malaika anawagusa hapo walipo. Mnaotuangalia kwa njia online, hakikisha umekaa mahali pazuri, kwa sababu this power will take you out for Baba Shaka, because this power will do something upon you. Robo Shaka, ninamuona mwanamke ambaye hauna mimba, lakini tumbo lako linapaswa kubeba.
Mapacha wawili, na hawa mapacha wawili ndani yao kuna ukuhani. My Jesus, my Jesus, open my eyes, open my eyes. Ninamuona, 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 bado yuko mwingine. Ninamuona mmoja yuko kwenye ndoa, na hata ndoa yako haiko sawa kwa sababu ya ukuhani, kwa sababu ya ukuhani. Rakakakaka, rakakakakaka, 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 rakakakakaka. Ninaona uvimbe kwenye tumbo la binti, na huu uvimbe upo kwa sababu kuna ukuhani hauruhusiwi upite kwenye hilo tumbo. Kuna ukuhani hauruhusiwi upite kwenye hili tumbo. Kuna ukuhani hauruhusiwi upite kwenye hili tumbo. Ninaona huu uvimbe, na kuna ukuhani hauruhusiwi upite. Ninaona huu uvimbe kwenye tumbo, kwenye tumbo la uzazi. Kuna ukuhani hauruhusiwi upite. Yesu asaidie hao. Kuna haki ya ukuhani, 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 kuna haki ya ukuhani. Kuna mtu kwenu mmezaliwa 6 na kuna mwingine ameshakufa, na kile kifo alichokufa yule mwingine ulipaswa ufe wewe, ulipaswa ufe wewe, ulipaswa ufe wewe, kwa sababu ya madai ya haki ya ukuhani ambao Mungu anataka ipitishe kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe. Hata wewe sasa hivi kuna roho ya mauti na kutesa. Yes, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. You not, hautakufa mwanangu, hautakufa, hautakufa. Hawatazuia hiyo haki ya ukuhani, hawatazuia hiyo haki ya ukuhani, hawatazuia hiyo haki ya ukuhani. Yes. They'll never stop. They shall never stop that right. They shall never stop that Rabashekedi.
Tulimuua mdogo wake, tulimuua, tulimuua, tulimuua mdogo wake, tulimuua.
Rikaba Seketi ya Masata. Wiki nzima nilikuwa naomba, na nilipokuwa naomba, nyimbo iliyokuwa inakuja ndani yangu, Covenant Keeping God, Covenant, Mungu tunzaye maagano, Mungu tunzaye maagano, Mungu tunzaye maagano. Ninamuona mtu ambaye wakati ukiwa tumboni kwa mama yako, kuna dawa mama yako alikunywa kwa sababu mimba ilikuwa itoke, lakini hiyo dawa aliyokunywa iliondoa haki ya ukuhani wako, iliondoa haki ya ukuhani, iliondoa haki ya ukuhani. Na wewe ndani yako kuna uwezo mkubwa wa kishujaa, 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 kuna uwezo mkubwa wa kishujaa. Wewe you are superior, you are super. Kuna uwezo mkubwa. Nimeiona hiyo dawa. Bado wawili, bado wawili, hawa wawili watafanya vita kweli kweli. Bado wawili, bado wawili. Yes, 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 yes. Kuna dawa mama yako alikunywa. Bado mwingine, bado mwingine, bado mwingine. Mimba ilimsumbua mama yako, na alipojifungua wewe alizimia kabisa. Mama yako alizimia, mama yako alizimia na hayuko hai, alizimia na hayuko hai kwa sababu ya vita ya haki ya ukuhani. Kanisa, hakuna kitu chenye vita kama haki ya ukuhani. Hakuna kitu chenye vita kama haki ya ukuhani. Ndio maana leo raka papa reketetetete, ninaona siku ya harusi ya wazazi wako wameketishwa kwenye viti, na walipoketishwa kwenye viti, my Jesus, The Son of Living God. Walipo ketishwa kwenye viti, walipowekwa kwenye viti, madhabahu ya kwao na mama yako was more superior na imebeba ukuu na uwezo, lakini madhabahu ya upande wa baba yako ulifisha vitu vya upande wa mama yako. Ndio maana unastaka mpaka leo hakuna ndoa nyumbani kwenu, hakuna ndoa nyumbani kwenu, hakuna ndoa nyumbani kwenu, hakuna ndoa nyumbani kwenu. Grupu la kwanza hakuna ndoa kabisa, hakuna ndoa nyumbani kwao, hakuna ndoa nyumbani kwao. Bado watatu, bado watatu, bado watatu, bado watatu. Hakuna ndoa nyumbani kwao, hakuna ndoa, hakuna ndoa. Ni kwa sababu ya hayo madai, ni kwa sababu ya hayo madai. Bado wawili. Hata kama unatuangalia kwa njia online, I release this power. Tapa bebebe shekeriba rababa seketika rakatatatata te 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 te. Grupu la pili walioingia kwenye ndoa hawafanikiwi, hawafanikiwi, hawafanikiwi. Madhabahu iliondoa, iliondoa, iliondoa. Baada ya ndoa vitu viliharibika. Ninaona madhabahu ya upande wa baba yako, na ninaona kuhani anaitwa shangazi, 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 makuhani wanaoitwa mashangazi, makuhani wanaoitwa mashangazi. Ninawaona, nawaona, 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 nawaona. Walifisha, wanaachia, walifisha, wanaachia, walifisha, wanaachia. Ninaona nyoka, ninaona nyoka, na huyu nyoka naona amekaa kwenye kiuno cha mtu, amekaa kwenye kiuno cha mtu, kwenye kiuno cha mtu, kwenye kiuno cha mtu. Agano la ndoa la baba yako na mama yako lilipitisha huyo mnyama anayeitwa nyoka, ndio anayefanya vita katika eneo la uchumi. Kilichosababisha uchumi kuwa mgumu si wewe, ni ndoa ilitengeneza upofu, ni ndoa ilipotengeneza upofu. Nina Google kwenye ulimwengu wa kiroho. Ninavyo Google ninaenda kwenye jina la asili ya baba yako, kwenye jina la asili ya mama yako. Ninavyo Google kwenye ulimwengu wa kiroho. Niongezewe mic vizuri na dakika kama 10 za kufungua watu hapa kwa neema ya Jehova. Ninavyo Google ninaenda kwenye password ya majina, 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 kwenye password ya majina yaliyobadilishwa kama na Yusufu, yaliyobadilishwa kama na Yusufu. Surname unaotumia sio yenyewe, sio yenyewe. Wanaotumia majina ambazo surname si zenyewe, si zenyewe. Yes, funguliwa mwanangu, funguliwa, funguliwa. Yes, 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 ni viti kwa viti, funguliwa. Kuna watu wanatumia surname ambazo sio zenyewe. Even your husband, even your husband. Ara pa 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 pa. Yes, yes, fire. Yes, yes, yes. Sasa yes. Yeah. Power, power, power. Wanaotumia surname ambazo zilibadilishwa wakati wa marriage covenant. Yes. Ndio wewe ni kuhani, lakini kuna shida. Kuna hiyo shida mwanangu. Yes, kuna hiyo shida. Wewe ni kuhani ndio, kuna hiyo shida. Kuna hiyo shida, kuna hiyo shida, kuna hiyo shida. Kuna hiyo shida, kuna hiyo shida. Kuna hiyo shida, kuna hiyo shida, kuna hiyo shida. Kuna hiyo shida. Ni upofu wa ndoa.
Lakini umeathiri mpaka uchumi. Umeathiri mpaka uchumi. Connect yourself. Yes, mwanangu. Yes. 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 You have the great future. Una great future. Wewe ni mke wa kuhani. Na kwenu kuna ukuhani. Yes. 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 Cheki makuhani walivyoongozana kwenye viti. Eh? My God. Cheki makuhani walivyoongozana kwenye viti. Yes. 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 Shangazi anapambana, anapambana. Kuna watu ugomvi wa mama yako na kuhani wa familia baba yako, shangazi. Umepelekea familia, saidiwe. Umepelekea familia kuwa hapo. Imepelekea familia kuwa hapo na dakika 10 za kufanya msako. Yes. Yes, ukuhani, ukuhani. Ukuhani, ukuhani, ukuhani. Ukuhani, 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 ukuhani. Ukuhani, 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 ukuhani. Ukuhani, ukuhani, ukuhani. Ukuhani mwanangu, ukuhani, ukuhani. Ukuhani, ukuhani, ukuhani. Ukuhani, ukuhani, ukuhani. Ukuhani, ukuhani. Yes. Yes. My God, wanazuia ya macho yana ukuhani ndani. Wanazuia, yes, wanazuia. Ndio maana wakati mwingine unajisikia hali ya kujiua. Unasikia hali ya kujiua. Kuna watu wana ukuhani ndani yao na vita walizo nazo wakati mwingine zinawapelekea hali ya kutaka kujiua. There is a power in the name of Jesus to break every single chain of destruction. Rapadikata, rapodeketete. Natafuta makuhani waliofichwa. Natafuta makuhani waliofichwa. Wewe ndio kuhani tena wa kusafiri kwenye dunia hii. Kuna watu ni makuhani, hatupaswi kuwa nao hapa. Wao level yao ni ya kimataifa. Hapa wanapoteza muda, hapa wanapoteza muda, lakini wanabanwa. Yes, asaidiwe huyu. Wengi, wengi, wengi. Kuhani wewe ni mheshimiwa, ndio maana nakufuata kwenye viti. Kuhani wewe ni mheshimiwa, ndio maana nakufuata kwenye kiti. Yes, yes. Wewe ndoa tu ikifunguka tayari, tayari, tayari. Fire. Yes. Kuhani wewe ni mheshimiwa, nakufuata kwenye viti. My God, my God, my God. Ukuhani kwenye hili tumbo, ukuhani kwenye hili tumbo, ukuhani asaidiwe huyo. Yes, yes, yes. Ukuhani, ukuhani. Bahari anashindana ukuhani wako. Ukuhani kwenye uchumi. Yes, yes. Kuhani wewe asaidiwe. Yaani makuhani wanakaa kwenye vitu wanafuatana. Yes. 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 Babu. Babu. Naona wakina babu wanaozuia wasichana wasiolewe, wanaozuia ndoa kwa sababu wanajua. They know, they know, they know, they know, they know. Vitu vikifunguka, vitu vikifunguka, vitu vikifunguka. Yes, kuhani hapa asaidiwe. Kuhani huyu naye kuhani asaidiwe. Huyu naye kuhani asaidiwe. Hii ni operation ya kwanza. Kuhani, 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 kuhani. Kuhani, kuhani, kuhani. Kuhani, kuhani. Kuhani wewe ni mheshimiwa, tunakufuata kwenye viti. You are honorable. Kuhani, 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 kuhani, kuhani. Mama, kuna uzao wako na ukuhani ndani. Kuna uzao wako na ukuhani ndani. Ramake nika masakaba. Ndekendila masike ndikandaraba. Rikotora basike ndikamba. Rikatatata sediwe. Korobo sataradiabose. Randa rabazinda rabazinda. Rokorobo jiki ribo zakataya. Hewe madhabahu ya ukuhani, achia huo uzao. Achia, achia, achia. Hewe madhabahu ya ukuhani, achia hapo, achia hapo, achia hapo, achia hapo. Uchumi, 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 uchumi. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Yes. Babu alibadilisha jina, alibadilisha jina tena wa kizazi cha kwanza, wa kizazi cha kwanza.
Ndio maana vita yako ipo kwenye ufahamu. Ndio maana vita yako ipo kwenye ufahamu. Kuna watu ambao vita zao za ukuhani ziko kwenye ufahamu wao, ziko kwenye ufahamu wao, ziko kwenye ufahamu. Aha. Bado siku 11 huu mwezi uishe, huu mwezi uishe. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Reality. Bado siku 11. Kuna watu Mungu amekaa muda mrefu hawana kazi, wameachishwa kazi muda mrefu. Kuna watu wanafanya kazi ambazo ni uchungu kwao, ni mateso kwao, kwa sababu ya upofu uliopitishwa kwenye agano la ndoa, kwa sababu ya upofu uliopitishwa kwenye agano la ndoa. Na uondoa huo upofu sasa, na uondoa huo upofu sasa, na uondoa huo upofu sasa. Nafungua milango yao ya kazi, nafungua milango yao ya kazi, nafungua milango yao ya kazi. Naona milango inafunguka, ninaona milango inafunguka. Kuna watu wataenda kulipwa dora, kuna watu wataenda kulipwa dora, kuna watu wanaenda kulipwa dora, kuna watu wanaenda kulipwa dora, wanaenda kulipwa dora. Something is happening. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Ninaona watu sita, watu sita wanaenda kusaini mkataba huu mwezi wa pili. Watu sita, yes, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Kasaini huo mkataba mwanangu. Nasimama kwenye nafasi yangu ya umenta, nafasi yangu ya ukuhani. Kasaini huo mkataba, kasaini huo mkataba, kasaini huo mkataba, kasaini huo mkataba. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu utatafutwa, utatafutwa upewe hiyo kazi. Utaenda tu kwenye interview kama ushahidi, kama ushahidi, kama ushahidi. Ndio hao wale watu sita naosema utaenda kwenye interview kama ushahidi, because I see angels wanahusika na kazi. Ninaona malaika wanahusika na kazi, wameshika jina lako, wanapambana na makuhani wa madhabahu za ukoo. Ninaona hao malaika wameshika jina lako, wameshika jina lako. Sijui ni nani huyu, jina lake linaanziwa na R, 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 R. Mwingine jina lake linaanziwa na M, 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 M. Mwingine jina lake linaanziwa na N, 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 N. Ninaona malaika wanaupanga, wameshika CV yako, wanaipeleka kwa wahusika, kwa wahusika, kwa wahusika. Wengine ni ndani ya organization ulioko, kuna kitu kinabadilishwa. Wengine ni ndani ya taasisi ulioko, wengine hauko kazini, unaenda kupata email, unaenda kupata simu. Inatokea sasa. Pokea badiliko, pokea.